Karibu tena, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania, na ndio tunaanza safari yetu sasa. Baada ya taarifa ya habari, tunaanza katika upande wa majadiliano, sehemu ya mazungumzo, na swala la utafutaji wa ajira ni moja kati ya jambo ambalo linawapa watu wengi sana, wakati mwingine linaumiza vijana wengi vichwa pindi wanapokuwa wamemaliza masomo, kwamba mtu akimaliza masomo anasema kwamba sasa kilichopo ngoja nitafute ajira. Pia kumekuwepo wakati mwingine na hamasa kwamba watu pia tujifunze namna gani ya kujiajiri, lakini swala la wazo linalokuja ni swala la mitaji. Tunahoji kwamba sawa, niko tayari sawa kujiajiri, lakini mtaji nitaupata wapi? Nitafanya fanyaje ili na mimi niweze labda kupata mtaji? Lakini taasisi ya Brighter Monday ambayo inajipa jina hilo la Brighter Monday ni taasisi ambayo yenyewe imeamua kujikita kuwa msaada, kuwa daraja la kuwatafutia ajira wale wanaotafuta ajira na wale wanaotafuta wa kuwaajiri, ambaye anatafuta ajira na yule anayetafuta pia kuajiri. Sasa Brighter Monday imekuwa ni daraja kati yao. Ni kwa namna gani hasa taasisi hii imesaidia katika kufanikisha ndoto za vijana hawa? Nimewalika hawa kuzungumza nami hayo pamoja na mengine mengi na baadhi ya watu wengine ambao nitazungumza nao. Karibuni katika matangazo haya.
Asante sana.
Brighter Monday kama nilivyosema ni daraja, ni taasisi ambayo mnaweka kwamba ni daraja baina ya wanaotafuta ajira na wale wanaowatafuta wa kuajiri, ama sivyo?
Ndio. Ndio.
Mwajiri, mwajiriwa.
Ndio.
Sasa hii taasisi imeanza kwa minajili ipi na ilianza lini hasa, na kwa nini Brighter Monday?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Lugendo Khalfani, ni kaimu meneja mkuu wa Brighter Monday Tanzania. Brighter Monday Tanzania ilianza mwaka 2010. Kwa Tanzania ndio iliingia mwaka 2010, lakini kwa Afrika Mashariki iliingia Kenya mwaka 2006. Kilichotupelekea tukaamua kuanzisha hii taasisi ya Brighter Monday ni ugumu katika utafutaji wa ajira. Kuna vijana wengi sana wanatafuta ajira lakini hawajui wapi pa kuzipata. Wanahangaika sana kupata ajira ambazo za ajira za ndoto zao. Kwa kuona hilo tukaamua tutumie teknolojia, na vijana wengi sasa hivi kama nafahamu kwamba ni watumiaji wakubwa sana wa teknolojia, na kwa Tanzania takwimu zinatuonyesha kwamba mpaka sasa hivi ni zaidi ya asilimia 13 wa Tanzania wanatumia teknolojia, ni wanatumia internet kwa maana rahisi. Kwa hiyo tukaona kwa sababu matumizi ya internet yanakuwa sana, tukaona bora tuanzishe hii Brighter Monday ili tuweze kuwasaidia hawa watafuta ajira. Kwa hiyo cha muhimu kwamba kwa hawa watafuta ajira kwanza, ili aweze kupata ajira ni ajiandikishe kwenye taasisi yetu ya www.brightermonday.co.tz. Akishajiandikisha atakuwa na uwezo wa kupata maelfu ya kazi ambazo sisi tunaziposti katika tovuti yetu. Na kwa watafuta ajira ni bure kabisa, huwa hatuwachaji hata shilingi.
Uhusiano wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, Bwana Morris Bendera ambaye wewe ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi wa taasisi ya Ustawi wa Jamii, uhusiano wenu na Brighter Monday ukoje?
Waziri mkuu Ustawi wa Jamii,
Umetoka wapi?
Okay. Kama ulivyonitambulisha, kwanza kabisa sisi kitu ambacho kimefanya tulete hapa na tumeungana na Brighter Monday ni tuna Career Week katika chuo chetu ambacho itaanza kuanzia kesho Jumatatu mpaka Alhamisi ndio kilele chake, na tunakusudia kuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu kuwa ni mgeni rasmi katika hiyo shughuli. Labda nitoe historia fupi kuhusiana na Career Week na kwa nini Brighter Monday ameingia hapo. Kwamba Career Week yenyewe ilianza kama Career Day, ilianzishwa mwaka 2010 na serikali ya wanafunzi. Sasa hivi ni mwaka wa 6 tunafanya Career Day. Lakini kutokana na demand kubwa na zile functions zinazofanyika katika hiyo Career Day, tukaona kwamba tuifanye Career Week, tukaiboresha kwenye serikali yetu sisi. Kimsingi aim ya kuanzishwa hii ni kuzitangaza zile kozi ambazo zinakuwa offered katika chuo chetu. Sasa tunaalika taasisi mbalimbali ambazo Zinakuja ikiwemo kama hizi ambazo zinasaidia watu kupata ajira na taasisi nyingine ambazo zinawaajiri ili waweze kuona sasa kwa vitendo zile fani ambazo zinatolewa pale katika taasisi yetu, ambapo hapo inakuwa ni rahisi kujua, kwa sababu kuna kozi nyingine, kwa mfano kuna kozi inaitwa industrial relation. Mara ya kwanza walikuwa wanaipasive vibaya wakienda kukutana katika interview, wanaonekana kama ni issue imekaa sana kiwandani, viwandani, viwandani, lakini kiukweli ni mahusiano mazuri kazini na watu wako katika taasisi kubwa, kwa mfano kama usuluhishi na uamuzi, mediation and arbitration, wanatoa msaidizi sana kwa serikali. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana ambayo iko pale, lakini sasa kwa mtu akienda pale mtu anaweza kujua jinsi gani ambazo anaweza kusaidika. Lakini pia kuna kozi nyingine ya Human Resource Management. Kimsingi HR ni moyo wa organization husika, lakini sasa unajuaje kama huyu mtu anaweza akawa competent? Kwa sababu tumekuwa kuna wimbi kubwa la HR ambao wanaingiza loss kampuni kwa kufanya unfair termination, kwa kutofuata sheria, lakini taasisi yetu kidogo imejitahidi kupika product nzuri ambayo yule HR anakuwa competent katika sheria za kazi ili aweze.
Sawa sawa. Nije tena kwa upande wako Bwana Alfani.
Naam.
Umesema lengo lenu la kuanzisha taasisi yenu hii ni ilikuwa daraja la kuwaunganisha wanaotafuta ajira na wale wanaotafuta watu wa kuajiri, na umesema kwamba mnawasaidia bure.
Ndio. Ndio. So. Ndio.
Inawezekanaje kujiendesha bure?
Sasa asante sana kwa swali lako.
Nyie sio kazi ya kanisa. Hata makanisani siku hizi tuna bila kutoa sadaka pia napo, na pia makanisa mengine pia nayo yanaweka siku hizi wenye kulipa 10,000 hapa, 5,000 hapa.
Ndio.
Sasa nyie mnajiendeshaje hivi bila kwamba bure?
Okay. Okay, sawa, nashukuru sana kwa swali lako. Sisi kwa hao watafuta ajira tunafahamu kwamba hawa ni watu ambao wanatafuta ajira, hawana hata fedha za kujikimu. Kwa nini tuwatoze gharama? Kwa hiyo tukaona kwa hawa wanatafuta ajira tuwape tu huduma yetu bure kabisa, hatuwachaji, hatuwatozi kabisa. Lakini kwa wanaotoa ajira, hawa waajiri, kuna ada ndogo sana ambayo wanaitoa, hauwezi kulinganisha na vyanzo vingine vya kupata nini, kupata wafanyakazi. Mfano kwenye magazeti, ukitoa tangazo lako kwenye gazeti, labda unatafuta tangazo lote kwenye gazeti, gharama ni kubwa sana, huenda kafika mpaka 1,200,000. Lakini kwa tu sisi huku gharama ni ndogo sana, ni kama kuanzia 16,000 na kuendelea. Yeah. Kwa
Mnataka yule anayeajiri ndiye awalipe nyie hizo hela?
yule anayeajiri sasa, kwa sababu
Anawalipa baada au kabla?
huduma zetu mara nyingi inakuwa ni kabla.
Kabla. Sasa mimi nitakulipaje na huyu mtu wenyewe simjui yukoje, sijui kama nitaweza kufanya naye kazi, sijui ubora wake, uwezo wake wa kazi.
Okay. Tuna
Sawa, vyeti vizuri ndio, lakini unapokuja na vyeti vizuri, swala zima la utendaji ni vitu viwili tofauti.
Sasa kabla ya kumpatia huyo mtu yule mtu anayetafuta ajira, mwajiri, tunaingia na makubaliano, tunasainia na mkataba.
Aha.
Sawa. Kwa hiyo akishapata kwamba tunakupatia mfano kama anahitaji mtu wa labda meneja mauzo, si ndio?
Kwamba
Anatarajia mwenye sifa zake anazozihitaji. Kwa hiyo sisi tunaingia na makubaliano kabisa, tunamtafutia huyo meneja mauzo, tunampatia. Lakini kwamba kwa sababu ya kukwepa ufuatiliaji wa madeni, na kuna wengine kama tukishapatia huduma wanachukua muda mrefu sana kulipa. Tukaona basi ili siwe tatizo, basi huduma zote zinatakiwa zilipiwe kabla, na kama kufanikiwa kupata mtu basi tunamrudishia hela.
Katika kipindi kumewahi kuwepo na mitazamo kipindi cha nyuma, miaka 2013, 2014, ziko baadhi ya taasisi ambazo zilikuja kwa mtindo huu huu, wakasema kwamba sisi tunawatafutia watu ajira, lakini wale tena ndio ukakuta kwamba wanakuwa ni wanyonyaji tena zaidi, kwa sababu unakuta kwamba ile kazi iliyotangazwa, mimi natakiwa nilipwe milioni 3, unaona, lakini wewe ambaye ndio unaniunganisha kwenye ile ajira unaniambia, bwana sikiliza, ajira yako imepatikana nafasi hapa, hawa jamaa watakuwa wanakulipa shilingi milioni 3, lakini sisi tutakuwa tunakula milioni 1.5 na mshahara wako unakuwa milioni 1.5.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunagawana kati kwa kati. Je, unasemaje kuhusu hilo? Unakubali? Na mimi kwa sababu natafuta kazi, kazi sina, unakuta watu wanakubali vile.
Ndio.
Unakuta wewe unakaa ofisini, unakuwa Unaninyonya mimi naenda natumikia kule, nalipwa milioni 3, lakini mwisho wa siku kumbe ninagawana na wewe ambaye hufanyi kazi, kwa sababu tu unasema eti umeniunganisha na ile ajira.
Sasa
Uaminifu uko vipi kwamba hapa napo sio kichaka kile?
aha, nashukuru sana. Hilo hata nimesha kulisikia na nadhani kuna baadhi ya hizi taasisi za ajira, kuna baadhi zao zilifungiwa, sijui zilifikia wapi, lakini nafahamu kwamba kuna baadhi zao zilifungiwa. Sisi huwa hatufanyi hivyo, na makubaliano ya malipo ya mshahara ni kati ya mtafuta ajira na mwajiri mwenyewe. Sisi kama ulivyosema pale awali, sisi ni daraja, tunatoa tu suluhisho la uajiri. Makubaliano yote ya mshahara, mambo sio ya malipo mengine yoyote na posho, hatuhusiana nao, ni mazungumzo kati ya hizo pande mbili.
Hamuhusiani nayo.
Sisi hatuingilii kabisa.
Kwa nini chuo cha ustawi wa jamii, nyie uongozi wa wanafunzi, mumeona kwamba kuna haja ya kukutanisha wanafunzi wenzenu na taasisi kama hizi za kutafutia ajira badala ya kuwakutanisha na wajasiriamali ambao wametoka chuoni, wamejiajiri, wanafanya biashara, wanafanikiwa, alafu wawe role model wao, ili nao wajue kwamba kumbe sio mambo ya kuajiriwa tu zaidi, naweza nikafuga kuku tena nikapata fedha vizuri, naweza nikalima mashamba na nikaweza kufanya vizuri, tofauti na kazi ya kuajiriwa tu ambao nalipwa milioni 1 sijui milioni 2.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa nini mmelenga zaidi kutafuta ajira badala ya kuangalia maeneo mengine kama yale ya ujasiriamali mathalan?
Okay, swali zuri. Tumealika taasisi nyingi actually, so sio taasisi moja tu ya ambayo ya muunganisha ajira na mtafuta ajira, na taasisi nyingi ambazo zitaweza kuhudhuria. Lakini kwa elimu ambayo tunaipata mavyuoni kwa wanafunzi wengi ni elimu ambayo inaweza kukusaidia ambapo ukitoka nje ya maisha ya shule uweze kupambanua mambo, kwa sababu ukitoka kwenye maisha ya nje ya shule ni ulimwengu mwingine zaidi, ambao sasa kwa msingi mtu ambaye amekuwa educated anaweza kupambanua mambo zaidi kwa haraka kuliko mtu ambaye ajaenda shule. Ndio lengo la kupata elimu. Kwa hiyo sasa akili ya ujasiriamali na akili ya kuweza kujitafutia kipato kabla kuliko kuajiriwa ni akili ya mtu mwenyewe sasa kuweza kuunganisha kile alichojaribu kufundishwa na mwalimu darasani na kupractice sasa katika maisha ya halisi. Lakini sasa lengo la kufanya hivi kwa sababu tumegundua watu wana mitaji midogo na watu wengi sana wanapenda kwanza waingie kwenye ajira then watoke. Kwa hiyo sasa tumeona kuna haja sasa ya kuita taasisi hizi ambazo zinamuunganisha mtu na ajira, lakini pia kuna taasisi nyingine ambazo zinatoa elimu, kwa sababu kutakuwa kuna semina pale inatolewa na watu mbalimbali ambao kuanzia kesho Jumatatu katika wiki ya ujuzi.
Kuanzia kesho Jumatatu. Katika hii wiki ya ujuzi. Sawa sawa. Nije kutana kwa upande wako Bwana Alfani katika taasisi yenu hii ya Brighter Monday.
Na
Kwa nini mmeona kuna haja ya kuanzisha kitu kama hiki ili kuweza kuwaunganisha vijana na wale wanaotafuta watu wa kuajiri? Kwa nini mmeona kuanzisha kitu hiki?
kama nilivyoelezea
Upungufu ni upi mpaka mkaona kwa kweli hebu tuanzishe kitu hiki hapa, tawi lake hapa?
okay, sawa. Kama nilivyoelezea pale mwanzo kwamba hii ilifuata na ukuaji wa teknolojia na matumizi makubwa ya internet. Kama sasa hivi Tanzania matumizi ya internet yanakuwa sana. Mfano kama sasa hivi tunavyoongea ni zaidi ya asilimia 13 ya Watanzania wanatumia internet.
Kwa hiyo mlicho kigezo kikubwa ni swala la matumizi ya internet.
Ya matumizi ya internet na ukuaji wa teknolojia. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea kwa takwimu za TCRA ni zaidi ya simu milioni 36 zimeshasajiliwa. Kati ya hizo simu milioni 36 kuna asilimia kubwa za hizo ni zinazoitwa hizi smartphones, simu janja kwa tafsiri ambayo si rasmi.
Bila internet. Zimeunganishwa na mambo ya internet.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo kwamba tukaona bora tuanzishe kitu kama hiki hapa, ambayo sisi huduma zetu zinapatikana bora tu uwe na internet, haijalishi kifaa unachotumia. Ukiwa na kompyuta ofisini kwako pale utatumia, upo kwenye daladala au usafiri wowote, uko nyumbani, uko wapi, unaweza kutumia hata kwa kutumia simu.
Unadhani kwamba unafikiri kwamba kwa sababu najua pia serikali wana kitengo kama hiki, serikali wana kitengo kama hiki, unadhani kwamba wamelala usingizi?
Naam, wanavyo viwili. Kwa hawajalala usingizi, lakini labda ningependa kuambia kwamba serikali inafahamu wanavyo vitengo viwili. Cha kwanza kiko chini ya Wizara ya Kazi na Ajira, inaitwa Tanzania Employment Services Agency, na kingine inaitwa Secretariat ya ndio.
Ile ya TAESA, hasa tucheze na ile ya TAESA kwa sababu ya TAESA ndio ambayo inafanya kama nyinyi mnavyofanya sasa, inasema kwamba yenyewe inatafutia watu ajira.
Ndio. Ajira, ndio.
Sasa kwa hiyo yani kama nyinyi mnavyofanya kwamba wanaunganisha wanaotafuta ajira na wale wanaowatafuta kuajiri.
Wanatafuta, ndio.
Ndio maana nasema nadhani kwamba imeonekana kwamba imeelemewa, labda ndio maana mkaona kwamba hebu tuingilie hapa, labda tuchangamkie fursa hii, au ni kusaidiana kama sera ya PPP
Ndio, nashukuru. TAESA hawajalala, bado wanafanya kazi vizuri, na labda ningependa kukuambia, nadhani labda watakuwa watu wengi hawafahamu, wale ni wadau wetu sasa hivi.
wamwashirikiana nao
Kuna makubaliano muda mfupi tu ujao, tushaanza mazungumzo muda mrefu na tushafikia mwafaka. Kwa muda mfupi ujao tutaanza kufanya kazi kwa pamoja kati ya TAESA na Brighter Monday. Kwa tutafanya nao kazi kwa pamoja kwa kuweza kuwasaidia vijana. Naomba ieleweke pia Brighter Monday, TAESA na hizi taasisi nyingine zote za ajira hazipo kuondoa tatizo la ajira. Tatizo la ajira haliwezi kuisha nchini Tanzania, hata hizo nchi zilizoendelea bado lipo. Sisi kikubwa zaidi tunachokifanya ni kutoa solution, suluhisho kwa wanaotafuta ajira, badala mtu kuhangaika kutoka sehemu kutumia na kutembea na vyeti na zile bahasha za brown, anatumia gharama kubwa, muda mrefu sana.
tembea na vyeti bahasha
Sisi tumekuja kuwaunganisha na kutoa kwa njia sasa zaidi.
kuwaunganisha kwa njia ya kisasa. Sawa sawa, tutaendelea hivi punde, lakini tutakuja tuangalia moja ya changamoto ambayo inatajwa kwamba wanaotafuta kazi vijana walio wengi wana vyeti ndio vizuri, ana cheti kafaulu vizuri sana, lakini hata interview ile ukimwambia tu ajieleze kidogo ni tatizo. Je, huko chuoni nako matatizo haya mnataraji kwamba itaendelea kuwa hivi na ni mpaka lini hali hii endelee kuwepo? Tutakuja kutazama hayo hivi punde, lakini tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani.